Yes, karibu tena katika Theone Official. Asante sana shabiki wangu wa nguvu kwa kila siku kuendelea kunifuatilia kupitia Theone Official. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi subscribe kisha gusa alama kengele ili usipitwe na chochote kutoka Theone Official. Duniani kuna watu wengi wa maajabu, wengine wanasikitisha, wengine wanatisha na wengine wanatia huruma. Sasa leo tutazungumzia mwanamama ambaye ni mwembamba zaidi duniani. Labda umesha kusikia au ni mara kwa kwanza, basi leo nitakwambia. Tutaenda mpaka nchini Hispania, tunakutana na mwanamama ambaye jina lake ni Veleira kama unavyomwona. Veleira ni mwanamama ambaye ameshikilia rekodi ya dunia kuwa mtu mwembamba zaidi duniani. Unaambiwa asilimia kubwa ya mwili wake ni mifupa. Veleira amepata mwili huu kutokana na tabia yake kutopenda kula, yani kufanya diet, hali ikampelekea mpaka yeye kuwa mtu mwembamba zaidi duniani. Veleira ana kilo 27, uzani wake ni kilo 27, yani kipolo cha saruji ni kizito kuliko yeye. Duniani kuna mambo, ila ndo hivyo. Yeye anasema kwamba toka zamani amekuwa na tabia ya kutopenda kula toka akiwa na umri wa miaka 19 ili awe na rekodi kubwa duniani, na kweli ameipata ya kuwa mtu mwembamba wa kwanza duniani, Veleira. Sasa wanasayansi wanasema kwamba ikiwa una tabia ya kutopenda wako unazoea na unakuwa hivyo hivyo, mwisho wa siku mwili wako unapungua na baadaye unakosa nyama na hata huenda ukabakiwa na mifupa tu kama Veleira huyu.